Polisi mkoani Mbeya tunamshikilia mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Festo Maduhu. Huyu ana miaka kati ya 28 30. Kazi zake huyu ni mbeba mizigo au kwa jina lingine tunaita kuli. Kwa tuhuma za mauaji ya binti mmoja anayeitwa Jessica Michael Kunguru. Tukio lilitokea tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 3 asubuhi. Taarifa za asubuhi ya leo saa 3. Baada ya kwenda kwenye eneo hilo la nyumba ya Negero, jeshi la polisi baada ya kupata taarifa tulikwenda kwenye nyumba ya Negero, ya nyumba ya wageni, tukafika chumba namba 111, kile kwa jina lingine kinaitwa Victoria. Katika chumba kile tulipoingia tukakuta marehemu Jessica Michael Kunguru akiwa amelala, lakini huku akiwa amekufa. Baada ya kumkagua inaonekana kifo chake kimetokana na kupigwa, kushambuliwa, lakini baada ya kushambuliwa pia alinyongwa. Baada ya vile tulipata taarifa za awali kwamba marehemu alikuwa pale na yule rafiki yake ambaye ndio mtuhumiwa. Na actually tulienda kufuatilia kwa mtuhumiwa, tukamkuta huyu bwana Festo Maduhu akiwa chumbani kwake akajifungia. Akiwa amejifungia ndani, naye amechukua kisu, naye anataka kujiua. Basi ndio polisi wakamchukua mshtakiwa wetu Festo na kumpeleka hospitali ya rufaa kwa ajili ya kupata matibabu ili baadaye tuweze kuendelea na shauri la msingi. Kwa hiyo kimsingi Said tunamshikilia huyu bwana kwa kifo cha huyu dada yetu Jessica Michael Kunguru ambaye amefariki. Ya kifo cha huyu mama kimesababishwa na kukosa hewa. Kukosa hewa pamoja na shambulio la kupigwa na vitu vyenye vitubutu usoni. Kwa hiyo tunahisi kabisa kwamba alimnyonga na ndicho kilichosababisha mpaka akawa amefariki. Kufuatia tukio kama hili la kinyama ambalo uchunguzi wa awali unaonyesha Jessica Michael Kunguru pamoja na huyu Festo Maduhu walikuwa ni marafiki kwa mujibu wa taratibu, kwa sababu marehemu alikuwa anafanya kazi kwenye hii guest ya Negero akiwa ni mhudumu pale. Wanadai kwamba alikuwa ni marafiki hao watu. Lakini wiki moja iliyopita marehemu alichukua simu ya huyu bwana Festo, katika kuiangalia akawa amekuta ndani kuna message ambazo anaongea tena na marafiki wengine. Ukaanza ugomvi kati yao. Na inasadikiwa wiki moja iliyopita huyu mtuhumiwa alimpiga sana marehemu. Lakini baadaye ile kesi ikawa imeisha, wakaisuluhisha kindugu hivyo hivyo. Ndio walipokwenda hiyo jana sasa wakakubaliana kuchukua hicho chumba wakae wote, lakini usiku bwana akawa ametelekeza mauaji haya. Polisi tunasema kwamba tukio hili ni la kinyama sana na haliwezi kuvumilika, na hatutakubali kuvumilia tukio kama hili. Hatua zitachukuliwa. Lakini sambamba na hilo tunasema pia kwamba kwa kujichukulia sheria mkononi huyu bwana Festo ametenda kosa la mauaji ambalo adhabu yake ni kunyongwa. Ni mauaji ya makusudi, adhabu yake ni kunyongwa. Lakini kwa kuwa wiki moja kabla alimpiga, wiki moja kabla walionyeshana simu za kuonyesha tabia hizi, tunaona hizi yani ni swala la mahusiano ambayo hayakuwa hata mazuri. Mahusiano yaliyokuwepo kati ya marehemu na mtuhumiwa hayakuwa mazuri. Kwa sababu sasa unaweza ukaangalia wewe mwenyewe. Jessica alikuwa anafanyia kazi ya uhudumu kwenye nyumba hiyo ya biashara. Huyu mwanaume ambaye ndio mtuhumiwa Festo alikuwa anafanya kazi ya kuli, kubeba mizigo. Kwa hiyo maana yake na simu ya huyu kuli na yenyewe ilikamatwa siku chache zilizopita, ikakuta ina picha za huyu bwana anaongea na wanawake wengine. Mimi naweza nikasema mtuhumiwa alikuwa sio mwaminifu. Kwa hiyo mwanamke naye alishamuona hata mtu wake sio mwaminifu. Lakini pia unapokuwa na mhudumu wa shughuli za kuhudumia watu, ni wazi naye kwamba anaweza kawa na watu wanaongea naye. Kwa hiyo mwanaume naye alikuwa anamtuhumu mwanamke kwamba na yeye ana marafiki wengine. Kitu ambacho sasa sisi hatutaki kuprove kwamba ni kweli au ni uongo katika yote, lakini tunachosema ni kwamba kwa kujichukulia sheria mkononi kwa kumwadhibu yule mama na kumuua, na yeye mwenyewe ujue shetani ndivyo mbaya, na yeye anaenda kuamua kujiua. Hii tunaona ni ibilisi kubwa. Lakini sisi ili serikali ionekane inakuwepo, sisi tutamchukulia hatua. Tunasubiri kule hospitali, atakapopona tunakisha tunamshtaki kwa kesi ya mauaji ili mwisho wa siku atiwe hatiani na yeye anyongwe. Sasa wito kwa watu wengine tunasemaje? Masuala ya kuwa na wivu sio kuwa na sababu tumeshaona sio tija wala hailipi. Kwa mwanaume na kwa mwanamke nitoe rai tu, mimi ni mtu mzima. Ukiona kama binti unaona huyu ana watu wengine, achana naye. Hakuna sababu ya kusema kwamba mimi sasa huyu nitamuua na mimi nijiue. Inakusaidia nini? Mtuhumiwa na ndugu zake. Sasa naamua mimi nitaua na mimi nijiue. Haitamsaidia. Angeamua tu kumwacha kwamba mimi kwa kuwa nimemwona huyu binti ana marafiki wengine sio mwaminifu kwangu, na achana naye. Ingewezekana kabisa ikatusaidia. Matukio kama haya nayaona yametokea, hili ni tukio la pili limetokea. Kuna tukio liliwahi kutokea maeneo ya Uyole hivyo hivyo. Hudumu kaenda kwa uawa pale, yule kijana naye katoroka, kakimbia. Kwa hiyo najaribu kuona kwamba tupate somo sasa nini cha kufanya. Mwanaume ukiona mwanamke sio mwaminifu achana naye.
Mwanamke ukiona mwanaume sio mwaminifu, achana naye. Yaani ikiwezekana acha tu. Utapata mtu mwingine kwa wakati mwingine Mwenyezi Mungu akipenda. Lakini tuache haya mambo ya kuendeshana au kuvumiliana namna hii, mwisho wa siku yanatokea makubwa. Lakini lingine moja ninalotaka kutoa wito pia, ndugu zangu wale wa pembeni mnaoona makesi na vurugu zinazotokea kati ya mtu na mtu, naombeni hatua zichukuliwe mara moja. Hapo maugomvi uliotokea kati ya marehemu na huyu mtuhumiwa wiki moja iliyopita, kupigana kwao kungefikishwa kwenye madawati ambayo yana dhamana. Kwa mfano jeshi la polisi tuna dawati la kuhakikisha kwamba watu wenye matatizo, misongo ya akili na kila kitu wanapata mafunzo. Hasa wangefikishwa kule, haya mauaji yasingetokea. Mauaji yametokea kwa sababu watu waliona maugomvi ya kawaida wakayaacha. Mwisho wa siku ndiko yalichotukosti. Tunawasihi, ukiona ugomvi wote unaotokea mdogo, msiudharau ugomvi hata kama ni mdogo kiasi gani. Kwa sababu chanzo cha matukio yote makubwa ni tukio dogo. Linaloanza dogo ugomvi, linaloanza dogo matukano, lugha za matusi na kila kitu. Mwisho wa siku zinapanda, ndicho kilichotufikisha. Kwa hiyo nitoe rai na niwaombe especially viongozi wenzangu wa mitaa, serikali za mitaa, kesi zote ndogo ndogo zinazokuja, hebu tutafutie solution ya kudumu.